Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Ndugu Waislam, tukiwa katika barnamiji Fahamu Dini Yako, na leo tutazungumzia masala ya mkopo wenye faida. Mkopo wenye faida. Wengi katika wanavyuoni ambao ni rai ambao kwamba imeenea kila mahali na kila mtu anajua rai hiyo kwamba mkopo wenye faida ni riba na ni haramu. Lakini hiyo ni rai mojawapo. Lakini leo nataka umuhimu, kwa sababu rai mnaijua ni rai ya kwamba ni haramu mkopo wenye faida kulingana na jamhurul fuqaha. Lakini hebu tuangalie upande wa pili. Mwanzo, kitu riba, watu hushindwa kuelewa riba ni nini. Utamsikia mtu anakuambia riba, ukimwambia hebu nieleze riba ni nini, anashindwa kukueleza maana ya riba. Kabla ya kila kitu, kuna jumla ambazo kwamba jumla kama hizo zimenasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala sio Mtume alosema jumla kama hizo. Kuna jumla inayosema kullu qardhin jara naf'an fahuwa riba. Kullu qardhin jara naf'an fahuwa riba, yani kila mkopo ambao kwamba una manufaa, una faida ndani yake, hiyo ni riba. Baadhi ya watu wasema kwamba haya maneno aliyoyasema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ili hali si Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema maneno kama haya. Na ukitaka uhakika uangalie katika kitabu cha Musnad al-Harith ibn Abi Usama, utakwenda kukuta kwamba maneno haya yalisema na sahaba, sio Mtume. Sahaba mwenyewe aitwa Fudalat ibn Abi Ubaidullah, sio Mtume. Baadhi ya watu wasema jumla kama hii ni maneno ya Mtume, ni hadithi, lakini la, si hadithi, haya ni maneno ya sahaba. Kama kile jumla ya chengine kilichosemwa na Ibn Sirin. Ibn Sirin mmoja katika wanavyuoni wa tabiina, naye alisema kullu qardhi jara naf'an fahuwa makruh, kila mkopo ambao kwamba una manufaa, una faida ndani yake ni makruhu. Kwa hivyo haya si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jumla ya kwanza ni maneno ya sahaba, jumla ya pili ni maneno ya Ibn Sirin, mmoja katika wanavyuoni waliopita. Lakini hebu tuangalie hii riba, riba ile ambayo kwamba tulokatazwa ni ipi? Nenda kwenye Sahihi al-Bukhari ukute hadithi mbili, hadithi moja ya Abdullah ibn Abbas na hadithi nyingine ya Osama ibn Zaid radhiyallahu anhuma. Kwenye Sahihi al-Bukhari utasikia yasema Abdullah ibn Abbas asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la riba illa fi nasi'a. Abdullah ibn Abbas asema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la riba illa fi nasi'a. Na hadithi nyingine yasema innama riba fi nasi'a, yani la riba fi nasi'a, hakuna riba isipokuwa katika riba nasia. Na hadithi nyingine yasema innama riba fi nasi'a, hakika riba ni ile riba nasia. Kwa hivyo unaposikia hii hadithi inatufafanuliwa kutueleza kwamba unaposikia riba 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 zote, riba ambayo kwamba imeharamishwa ni riba nasia. Riba nasia ni riba gani hiyo ambayo kwamba iliharamishwa kulingana na maneno ya Imamu al-Bukhari? Riba nasia ile ambayo kwamba iliharamishwa Ni ile wewe umekuja kwangu mimi ukaniambia nikopeshe 10,000 mpaka mwisho wa mwezi, ikifika mwisho wa mwezi nitakupa pesa zako. Mimi nikatoa 10,000 nikakupatia. Ikafika mwisho wa mwezi nikakujia nikakwambia, bwana, haya dawa ya deni ni kulipa, tuliagana mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi ushafika. Wewe uniambia, mimi nilikuwa natarajia pesa lakini sikupata, sikufaulu, kwa hivyo nisubirie kama siku 5 hivi, mpaka tarehe 5 nitakupa pesa zako. Mimi nikwambie la, maagano yetu ni tarehe 1 unilipe pesa yangu. Sasa ingekuwa mambo ya tarehe 5, basi utanipa 11,000 badala ya 10,000. Umeongeza ngapi? 1,000. Hiyo ndio riba nasia ambayo kwamba imeharamishwa. Riba nasia ni riba ambayo kwamba wamuongezea kiwango cha pesa bila maafikiano mwanzo wa kutukua lile deni. Haya, iwe ni mwanzo wa kutukua deni, je, itakuwaje? Yafaa vipi? Wewe umekuja kwangu ukaniambia nikopeshe 10,000, mimi nikakwambia bana, kama nikukopesha 10,000 ukinirudishia unirudishie 11,000. Ama wewe unayekuja kukopa unaambia bwana nikopeshe 10,000, ikifika mwisho wa mwezi wakati wa kurudi mimi nitakurudishia 11,000. Ittifaq, mimi nimeafikia na wewe umeafikia, yani tumeafikiana sote wawili. Bwana umekubali, umekubali, nimekubali, deal deal, mmekubaliana. Je, hiyo yafaa? Maswahaba wanane walo wakubwa wasema kwamba alqurudhu bifaida halalan wa laysat riba. Maswahaba wanane wasema kwamba mkopo wenye faida ni halali wala sio riba, maadamu kuna itifaq, maadamu mmewafikiana toka na mwanzo, iwe ni mkopo wa benki, iwe ni mkopo wa shirika, lakini maadamu kuna muwafaka, mmeafikiana toka na mwanzo wa kutukua lile deni, basi wakwambia maswahaba wanane wakwambia ni halalan walaisat riba, ni halali wala sio riba. Tuangalie hawa maswahaba wanane ni kina nani? Wanne ni Abadila. Maana Abadila yani wote waanza na jina la Abdullah, ndio wanaitwa Abadila. Wa kwanza ni Abdullah ibn Mas'ud. Nani aweza kumtia ila Abdullah ibn Mas'ud? Wa pili Abdullah ibn Abbas, habrul umma, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua akasema, Allahumma faqihu fi dini wa allimhu alkitab. Watatu Abdullah ibn Zaid. Wanne ni riwaya ya Abdullah ibn Umar. Hawa ni Abadila, wote majina yao yaanza na Abdullah, wanaitwa Abadila. Na wanne walobakia ni Albara ibn Azib, Usama ibn Zaid, Muawiya ibn Abi Sufyan na Zaid ibn Arqam. Kwa hivyo hawa ni wanane. Masahaba wanane kama hawa wanasema mkopo ulona faida ndani yake ni halali, walaisat riba, wala sio riba. Kwa hivyo maadamu kuna muwafaka toka na mwanzo, hakuna wasiwasi wowote. Riba ama mkopo ulioharamishwa ama riba iliyoharamishwa ni ile riba nasia, ambayo kwa jina lingine yaitwa riba aljahilia. Ile Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa hijjatul wadaa akasema, wa inna riba aljahiliyati mawdhu' wa awwalu ma abdaa bihi riba al-Abbas ibn Abdul Muttalib.
Riba ambayo ilikatazwa, ambayo iliharamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni riba aljahiliya, ambayo kwa jina lingine ni riba nasia, hiyo ndio iliharamishwa. Ama riba alfadli, ambayo ni riba ambayo kwamba hawa masahaba wanane wasema kwamba hiyo si riba, ila ni halali na ni sawa kwa Muislamu kutukua pesa kama hizo. Kwa hivyo hii ni rai ambayo kwamba ilikuwa hamuijui, ni rai ambayo kwamba ilikuwa imefichika, lakini wanane katika masahaba hawa, na ni masahaba wote ni masahaba watukufu, wanasema kwamba riba alfadli ni riba kwamba ni halali, walaisat riba, mkopo ambao kwamba una faida ndani yake ni halali, walaisat riba, na wala sio riba. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wada'ihu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.